Neko tukiachana na hayo ni kuwa mbuga ya kitaifa ya Samburu imepata umaarufu baada ya watalii kuzuru eneo hilo kuwaona wanyamapori wanaopatikana katika mbuga hiyo. Hii ni baada ya gavana wa Samburu Lati Lelelit kuifungua. Lelelit amesema kuwa mbuga hiyo imerejea katika hali yake ya kawaida na kuwarai watalii na Wakenya wengine kutalii eneo hilo.
Lodges zote karibu yote isipokuwa Sokoro ilikuwa imefungwa katika hiyo Samburu National Reserve yote, na watu wetu wakapoteza kazi wote wakaenda nyumbani. Kwa hiyo miezi 8 tumeweza kufungua kila lodge isipokuwa Samburu ilikuwa inajengwa inaenda kufunguliwa Desemba. God willing, by January next year kila lodge Samburu National Reserve itakuwa inafanya kazi, na watu karibu 500 kutoka kaunti watakuwa wanafanya kazi kwa hiyo. Na hiyo ni kitu ambayo tumefanya kwa miezi 8.
Imeharibu kila kitu, na sasa hizi kama community hakuna kitu kingine tulikuwa tunaangalia ni park tu. But surely governor alikuja akafanya kitu ya maana sana. Governor alikuja akaongea na community, akaongea na pia watu hapa kwenye karibu na hapa karibu na park hapa, na akatuambia kwamba akatupromise kwamba atakuja kufanya kazi ya hii park ionekane, na pia akakuja kufanya park. So hii park tunaona kabisa inakuja kufunguliwa na ishafunguliwa na kazi pia inaendelea mzuri. Naona wageni wameweza kuingia na tunafurahia kama community wa hapa.
Wagombea.